Mkumbuke tumeambiwa tunapofundisha watoto darasa lolote, hata kama umeandaa scheme of work, umeandaa maazimio ya kazi, umeandaa andalio la somo, lakini unapofundisha kumbuka ufundishaji wako utategemea uwezo wa watoto. Hata kama darasa la 4 umeingia, umelikuta darasa la 4 wapo kundi kubwa kama wale ninao wasema au wachache, wapo hawajui kusoma na kuandika. Kulingana na uwezo wao unatakiwa wafundishe nini? Rudi chini wapi walipoanguka. Serikali ya awamu ya 6 inataka mabadiliko. Mabadiliko sio ya mdomoni, mabadiliko ya kweli ya kutenda, na tofauti ionekane. Na tofauti hii utaleta wewe na mimi. Tukiamua leo hii tunapotoka hapa tuamue kwenda kufanya tofauti. Na ili uweze kufanya tofauti mwalimu, ni lazima sisi wote hapa tukubaliane. Jambo la kwanza lazima tuamini kwamba kuna tatizo. Kama watoto wanafundisha Kiingereza mwaka mzima na hawawezi kuongea Kiingereza, wote kila mmoja tutafakari kichwani, tuamini hiyo ni changamoto ipo. Lakini ukiamini mwalimu kwamba kweli tuna changamoto, haiwezekani tuwe na division 4 na 0 za kumwaga. Hiyo ni changamoto. Ukienda private unakuta division 1, 2 ama na 3 mwisho. Kinachowapoesha ni Kiingereza tu. Lazima tuamue sekondari kwamba kweli sekondari watoto wetu hawajui Kiingereza kama tulivyoona Usinge leo. Hawajui Kiingereza kabisa. Ni changamoto. Tukiamini kwamba tuna changamoto, tuchukue hatua, tubadilishe mitazamo yetu. Change your mindset. Yale uliyoyazoea, change your mindset. Lakini la tatu, tuchukue hatua. Kila mmoja wetu peke yako peke yako tukafanya tofauti. Mwalimu unafundisha sana, juhudi yako kaitumie vizuri kufanya tofauti. Katika swala la kuboresha elimu, hayupo mwanakijiji, hayupo mtu mwingine yeyote, hayupo mwana mifugo wala mwanasheria aliyepewa jukumu Tanzania la kuwapa watoto ujuzi katika ngazi mbalimbali ni wewe na mimi.
Natamani hata tungebeba robo tu ya hiyo nia, Kaliua haitakuwa hii ambayo tunaizungumza sasa. Na kwa bahati mbaya kama sio njema, hapo unaumia mara mbili. Unaumia kwa dhamana ambayo Mheshimiwa Rais amekupa kwa miongoni mwa wachache kusimamia wizara, na ukapewa sekta mbaya ya kumsaidia Mungu kuumba, kukamilisha uumbaji wa akili za binadamu. Lakini la pili, kwa Mungu wako aliyekufanya uzaliwe Tabora, na si tu Tabora, lakini Kaliua.